KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, unaambiwa kwamba sisi ndo wale ambao waliwaambia kwamba mtaani kwetu labda usipite kwa sababu lazima utakutana na wauni, au sio? Wauni sio watu wazuri. Alafu sisi tunapiga lock nene. Ila asante kwa wewe tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana Omi. Katika kila siku inaitwa Leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya KASACO Media. Leo hii hapa ni mtaani kwako au mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba mastaa wako wanaishi vipi na ni skendo zipi au story zipi zinazoendelea kwenye mtaa wako. Tunakwenda kukujuza mgeni wetu katika siku ya leo, sio mtu mwingine ni ILUX Money.
Yes, ni niko poa.
Waje dadi. Makaa.
Amani kabisa.
Tumekutana tena.
Da, wana milima ikutani ila wanadamu wanakutana.
Damu anakutana.
Kabisa.
By the way kwamba muda mrefu sana ulikuwa umetuacha au sio, umetukimbia au vipi? Katika huko ambako ulivyokuwa unapiga kazi zako huko, nini mishi zilikuwa zinaendaje?
Kule mishe zilikuwa poa. Pia naomba watu watambue kama hapa Nyarugusu ndo nyumbani. Kwa hiyo tukitokaga kwenda kule ni kama tunaenda tu kutangaza mziki wa nyumbani kutokea hapa kambi Nyarugusu, lakini tukiwaga nje ya hapa yani ni kama tunaenda kupush mziki wa na mimi naona kama kiupande wangu kuna mtazamo mwingine naona kama hatuja mji sana, maana ukiangalia ni mkoa huu wa Kigoma hivi. Kwa hiyo ni kama tunazunguka pale kuzidi kutanua mziki wetu.
Moja kati ya watu ambao tayari washapata tuzo za mkoa. ILUX Money. Hivi kwa haraka haraka, sometimes for the first ulivyopewa ile tuzo au ulivyotajwa kwamba ILUX Money ndio msanii wa mkoa ambaye anazidi kujituma na kupambania kile ambacho anachokifanya, wewe ulijifeel vipi?
Cha kwanza nilivyoikuaga tu, yani ile kuona nimeweka kwenye top 10 wasanii ambao wanawania, sikuamini kabisa. Maana kuingia pale ni kipengele. Nafikiri mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo akina Azuizi pale, akina Snopa, sikuamini. Sikuamini. Hata siku ya kwenda siku ambao tulienda sasa watangaze mshindi nani, mimi sikuwa naamini kama naweza nikachukua tuzo. Nilienda tu kimagomasha, yani nikaenda. Hii kustuka pale msanii bora ILUX Money. Da, sikuamini kwa kweli. Yani sikuamini kabisa, ni kitu kikubwa kwangu. Yani mimi kuchukua ile tunzo tu, yani ilinipa connection nyingi, nikakutana na watu wengi hadi mkuu wa mkoa nikaitwa, tukadiscuss 1 2 3. Kwa kwangu kitu kikubwa sana. Kama naona sikupush sana yetu kambini kufika sehemu fulani. Yeah.
By the way, kwamba ukiwa upo nje na hapa, ukiwa upo huko ambapo unafanya kazi zako mpaka sasa hivi, sawa? Hivi labda ushawahi kubadili labda uhalisia wako ukasema labda mimi sijui ni hapa hapa vitu kama na hivyo, au unazidi kupeperusha bendera hapa nyumbani?
Kubadili uhalisia siwezi nikabadili. Maana hapa Nyarugusu ni sehemu ambayo nilitokea. Nikisema niende huko nianze kujifanya nimetokea sijui nimetokea Arusha, sijui nimetokea nani, wapi hapa Kasulu wapi, nitakuwa ongea tu kweli. Ongea tu kweli, mimi nimetokea sehemu fulani hivyo. Na hicho ndio kinachofelisha wasanii wengi ambao wanatokea hapa nyumbani. Utakuta msanii akitoka hapa hata akienda Dar es Salaam, sasa anatokea Geita, anatokea Kigoma mjini, yani anashindwa kuongea sehemu aliyotokea. Mimi siwezi nikaficha uhalisia wangu. Ya mimi nitakwambia nimetokea kambini Nyarugusu hivyo.
Okay, by the way, ulivyochukua ile tuzo, sawa? Kuna unajua sometimes kuna kitu kinaweza kikatokea alafu mwisho wa siku kuna baadhi ya milango ikaanza kufunguka, au sio? Hivi labda haijatokea labda kwa sponsor akasema au msanii yoyote wa hapa Tanzania, kwa sababu umeonekana kwamba umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unakuwa na connection sana na wasanii wa hapa Tanzania. Baadaye kwamba haijatokea labda msanii mmoja akatamani afanye kazi na wewe, kitu kama na hicho.
Ya kuchukua kwangu tunzo yani tuseme kulifungua milango ya kutosha. Na kuna baadhi ya wasanii ambao nilikutana nao tukajadili 1 2 3. Pale kwenye tunzo tu kulikuwa baadhi ya wasanii wakubwa hapa Tanzania walikuwepo. Tukaa tukaongea 1 2 3 na connection zipo tu za kutosha ambao nipo na wasanii wakubwa. Nafikiri mlikuwa mnaona tulipanda akina Nandy Festival, tukaperform akina Alikiba. Si connection hazijaja hivi tu kirahisi kama mnavyofikiria. Zilikuja huko huko. Unaona, tuseme ile tunzo ilifungua milango ya kutosha hadi sasa hivi yani. Yeah.
Okay, katika show ambazo tayari umesha perform na kupanda jukwaani, ushawahi kushare show na Marioo, ushawahi kushare jukwaa moja pamoja na Nandy, vitu kama na hivyo. Sometimes kabla hujapanda stejini kuperform, ni kitu gani ambacho huwaga unazingatia kabla?
Mimi ya cha kwanza waga naangalia mo design alionivalisha, je niko poa? Pia naiangalia vipi hizi koo yangu ishakaa, nikienda kule naweza nikaoa ya vitu kama na hivyo yani.
By the way, kwamba ukiwa stejini ukisikia mashabiki kule wanatukana vitu kama na hivyo, wewe huwaga unajifeel vipi?
Da, ni vibaya ingawaje havijawahi kunitokea mimi.
Hebu tufanye kama ndio imetokea hivi.
Sio vizuri kwa kweli. Ya mimi sipendi kabisa kufukuzwa stejini.
Mimi sipendagi kabisa. Mimi havijawahi kunitokea mimi. Yeah.
Okay, kuna hii nyingine hii hapa turudi nayo, au sio? Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao umetangaza training kwamba umeoa, vitu kama na hivyo tokea umefika hapa nyumbani, umetangaza rasmi kabisa kwamba sasa hivi wewe na Lilian Queen ndio mpenzi au ndio mke na mume, au sio? Hii kitu imekaaje? Kwa sababu tulipiga story na Lilian Queen akadai, amedai kwamba akasema kwamba wewe unashoboka tu vitu kama na hivyo, lakini haina ukweli ndani yake.
Mimi naweza nikasema kuhusiana na Lilian Queen, mimi nampenda Lilian Queen. Na yeye ananipenda, sio kama anipendi. Sema tu watu wanaongea vitu vingi hapa katikati, na ukiangalia yeye ni mtu ambao hakuwa anataka tuweke mambo public. Ukifuata kauli zake vizuri, hakuwa anataka tuweke mambo public. Kwa hiyo na hapa katikati kuna msanii wenu huyo, sijui ndo nani huyo, Friends huyo. Kuna baadhi ya fedha nyingi amezileta, amewekeza kwake ili aonekane wanatoka kimapenzi, kwa sababu brand yake iwe kwa. Sasa unajua yule aishashuka vitu kama na hivyo, kwa ndo tunaacha huo mwanya. Lakini sio kumaanisha eti mimi na Lilian hatupo kwa mahusiano. Tupo na nampenda sana. Sana sana na nampenda. Na muda si mrefu hapa kuna tukio kubwa naenda kumfanyia kwao. Nafikiri nitaita TV zote mtaona. Tukio kubwa ambao hajawahi kufanyiwaga mwanamke yoyote kwenye huu mkoa wa Kigoma au kwenye hii kambi yetu hajawahi kufanyia. Au sasa hivi nimetoka kwa Zumbe, nimetoka kumnunulia simu mpya hii mzee, sio eti na edit. Yaani hii kwa ajili ya Lilian Queen. Ni baadhi ya vitu ambavyo vipo. Kuna vingine baadhi ya vitu na viagiza agiza vikikaa kwenye mkoa nenda.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme kwamba Lilian Queen sio muda mrefu anakwenda kupigwa bonge la surprise ambayo hajawahi kufanyia.
Yaani bro, yani mimi nipo serious ujue. Asilimia watu wengi wanafikiria ni kiki. Mimi sijawahi kutengeneza kiki.
Lakini tukirudi nyuma sometimes Lilian Queen mwenyewe anadai na kusema kwamba wewe ni shobo zako tu unashoboka pale, lakini hamna chochote kinachoendelea.
Yeah, mimi kitu ambacho naweza nikaambia watu. Unajua sometimes kwenye hii mambo ya sanaa tunatakaga tufae vitu negative kwa sababu tuzidi kufuatiliwa zaidi. Tukiendelea kwenye uhalisia zaidi hata kufuatiliwa itakuwa ni changamoto. Mimi ndo namwambia ongee vitu kama na vile. Ya mimi. Ila ukiangalia Lili, yani ukifuata maongezi yake kabisa, tupo kwenye mahusiano ambayo yako vizuri, sio eti nimemwimbia ngoma nini, no. Achana kwa mbali na ngoma, yani uhalisia tu. Si hata picha zinaongea, au ambao wako kwenye naye kwenye mahusiano hao. Na wachana waoneshe hata picha, hata video basi wako naye. Waseme tumkomoe ili Lux Money. Hivi brother, mtu ambao haupo naye kwenye mahusiano unaweza ukaharibu 270,000 uende umnunulie mtu simu umpelekee.
Hiyo kitu haiwezekani.
Haiwezekani. Hao watu subiri nikutolee, watu waone labda wanafikiri ni edit. Simu hii hapa. Yaani mimi nitoe tu hela yangu tu kisa Lilian Queen nitoe na receipt yangu hiyo, labda wanafikiri na edit receipt hapa. No brother, ule mimi nampenda. Na muda si mrefu mbele hakuna wiki naenda kumfanyia surprise ambao hajawahi kufa. Sio anaidaiwa na hela. Mimi sina hela brother, mimi ni maskini. Tuna hela hizi za kula tu ambao hata mtu yeyote anaweza akawa na hizo hela. Ila wao wanajisifu na hela, wana vitega uchumi sawa. Wafanye ya kwao sasa na mimi nitafanya ya kwangu. Brother, ule mwanamke mzuri. Ule ni mwanamke mzuri na niko naye na nakuahidi atatulia na tutaoa. Yes, mimi nakwambia.
Okay, kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes huwaga zinajitokeza kwenye mahusiano. Sawa, mpaka sasa hivi Frank sio naye pia anadai na kusema kwamba yule demu ni wa kwake au vipi? Kwa hiyo hizo ni moja kati ya changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mahusiano yako wewe mpaka sasa hivi. Sawa? Hivi labda hujawahi kufikiriaga kuchukua maamuzi yoyote baada ya kuona kwamba skendo skendo kama hivyo demu wako ambao unamkubali afu mwisho wa siku ana skendo skendo nyingi vitu kama hivyo?
Lilian Queen namjua mimi. Ndio maana nasema ule Lilian Queen namjua mimi na namuelewa mimi. Ile ni baadhi ya kazi yake. Mimi mwenyewe nimekuja nimekuta yani ile ndio brand yake. Yani ya kuongelea watu analipwa hela na kipindi kile alitusi vijana wa bidii. Ewa, hiki vitu kama na hivyo akalipwa hela tena Alexander atoke na nani na Sadi Brown vitu, yani hiyo ndo brand yake inavyochezea hapo.
Vitu kama na hivyo.
Unaona ndo ipo hapo. Na kazi yake kwa lazima mimi nimuelewe, lakini nikimuoa hizo attention zote atachana nazo.
Kazi yake tuseme.
Yes, ndo bado tupo kwenye mahusiano. Sasa nikiambiaga watu hivi wanachukulia kama na wadanganya. Ule my baby mimi siwezi na siwezi nikapenda apande kwa media azungumze eti mimi na Lux Money sasa hivi ni wape, siwezi nikataka. Mimi nataka, yani mimi ninachokitaka mimi vitendo viongee. Kama yeye atakuwa anapiga friend na mimi namwambia siku ambayo utaongeaga mimi na wewe tunatoka, kabla mimi sijaongea na sijathibitisha, utakuwa kama unanikosea sana na ananiheshimu sana na mimi namheshimu sana. Ndio unaona tunatembelea kwa hiyo nyakati, lakini muda si mrefu hapa bro, naenda kuhakikisha kambi.
Unakwenda kuhakikisha kama
Mimi bro, unaona kwenye hao wasanii wenu wote hakuna msanii anaweza kanyang'anya mwanamke hapa.
Sasa hizi dukuduku hizi takataka ambazo zipo hapa kati hazipo hapa. Sina hela, ingawaje wao wanajisifu wana hela, ila mimi sina hela, lakini naweza nikamiliki mtoto mkali kama na niko naye. Yes.
Kwa yule labda asiojua kwamba nani kwenye mahusiano yenu nini, kuna baadhi ya vile vitu ambavyo vinavyotokea, sawa. Labda kwa yule ambaye labda anaweza katamani afahamu hichi kitu, sawa, hebu tumpe nafasi kwamba hii hapa iwe nafasi ya yeye kujua kile ambacho anachotaka kukijua, au sio? Sometimes kuna ukija ukiangalia kuna ile kitu ambayo inazungumzika kwamba alikuwa ameolewa before, umeona, by the way kwamba alivyoachika, alivyokuwa ameolewa akarudi nyumbani, yupo nyumbani, sawa. Frank akawa amedai na kusema kwamba yule pale ni demu wake. By the way kwamba mpaka right now umekamilisha na umekanusha na kusema kwamba yule pale ni demu wako. Okay, kuna skendo ambazo zinazoendelea na kudai kwamba hiyo ni kiki ambayo inasababisha katika ngoma ambayo umekwenda kuitoa wewe my baby, au sio? Kwa hiyo unakuwa kama unaipush vitu kama na hivyo, na kuna kiasi cha pesa ambacho ulichomkabidhi ni mradi edit kwamba mpo kwenye mahusiano, ina ukweli ndani yake.
See. Hizo ni kauli za watu tu, lakini mnaweza mkamfuata Lilian Queen mkaongelea kwa moyo wake. Yaani kwa moyo wake, je, ILUX Money alikulipa pesa tufanye kiki? Kama kweli ni mcha Mungu atakwambia no. Mi brother siwezi nikamlipa demu kiki, na hata nisimweke ule kwenye ngoma itaenda. Nilitoa ngoma ngapi hapa sisi ilienda? Na yeye akushiriki hadi tunzo nikapata, hadi show kubwa kubwa. Yeye alikuwa wapi? Simtukani hapana. Kwa hata nisipotoa ngoma yeye hajaonekana au sijatengeneza kiki kwake, itaenda tu brother. Mimi sio mtu wa makiki.
Hebu tuulize hili swali la kizushi. Hivi labda ushawahi kutoka na demu alafu mwisho wa siku ukaja ukasikia skendo kwamba labda na ukimwi?
Anaokima? Ah, sija.
Hujawahi.
Yes.
Okay, by the way, kama ni kitu gani ambacho hupendi kuambiwa ILUX Man?
Kitu ambacho sitaki kuambiwa eti siwezi.
Eti siwezi.
Na wakati mimi naweza.
Wakati unaweza.
Yeah.
Okay, tumalizie na hii hapa.
Hapo hiyo swali kuna ingine uliuliza huko nyuma ukasema kwamba yule alikuwa anaolewa. Ule mtoto hajawahi kuolewa. Yeye ndo anawachanganya tu. Hajawahi kuolewa. Sema mnanipinga kwa sababu mimi nawaambia ukweli. Ule hajawahi kuolewa. Ule zile unaona ule jamaa alitengenezwa. Aya, toka na huyo onekana na alilipwa hela pesa nyingi sana Lilian Queen. Atoke na ule jamaa itengenezwe skendo ameolewa ili ule jamaa atoke, na kweli Mungu akamsaidia akatoka kwa kiasi chake. Sasa sijui alishindana na bosi wake, sijui amesimamia wapi, maana alikuwa anataka atengenezwe awe msanii. Hadi sasa hivi naona hajatoa ngoma yoyote. Kwa ule Lilian Queen pale alikuwa hajaolewa. Ni drama tu zile zitengenezwa ule jamaa toboe, na kweli akaenda. Unaona? Hivyo.
Okay, kuna ile kauli ambayo sometimes watu wanapenda sana kuitumia na kuzungumza kwamba ukishajijua kwamba unajua vitu vingi basi umekuwa ni mbovu sana wa kufikiria. Wewe unaamini katika hilo?
Ni mbovu wa kufikiria. Hamna blaza, ingelikuwa ndo hivyo, marais ingelikuwa watuongozi bro. Yes.
Hivi labda ni kitu gani ambacho sometimes ishai kutokeaga ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya? Yaani kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye ILUX Man huwezi kufanya?
Kitu ambacho nikiambiwa nifanye siwezi nikafanya, nitoke na mamangu.
Toke na mamako. Kitu ambacho huwezi kufanya.
Siwezi nikafanya.
By the way, katika kazi yako yote ya muziki, hivi ishawahi kutokea labda scandal fulani, ni kitu kio ambacho labda ishawahi kutokea kiasi kwamba mpaka huwezi kuisahau kwenye maisha yako?
Yes, skendo zipo.
Scandal zipo. Nitakuja kupiga story siku nyingine alafu tuende kuagiza kama ni scandal zipi, au sio? Tumalizie na swali la kizushi hili hapa, sawa? Sometimes ukifungua data waga kuna mishale miwili pale juu. Alafu kitu kimeandikwa 4G. Hivi unaweza kuambia watazamaji leo, au sio? Ile mishale ina maana gani?
Sijui basi.
Huwezi kujua.
Sasa unajua simu hizi tunatumia kuna vitu vingi hatuvijui. Ndio maana kuna wanasayansi ambao yani tuseme kila mtu anasomea kitu chake kwa upande tofauti tofauti. Ndio maana ukuta kuna wataalamu wa boda, kuna wataalamu wa simu, kama sio wataalamu wa muziki, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kuhusiana huko si tunaonaga tu yani, ila hatujui kabisa.
My Baby ni ngoma ambayo tayari umekuja kuifanya kukiwa hupa hapa nyumbani. Watu wategemee nini kutoka kwako mpaka sasa hivi?
My Baby ni kubwa sana, mapokezi yake ni makubwa na inafanya vizuri sana. Kwa muda si mrefu hapa wategemee video.
Wategemee video.
Video itakuja na Mwenyezi Mungu akisaidia naweza nikaongea na My Baby pia aingie kwenye video. Lakini akisusa fresh hamna noma, hata mtu mwingine tu, maana ile ni kazi, hatuwezi tukachanganya kazi na mahusiano.
Kwenye video. Okay, ukipewa nafasi ya kufanya collab na wasanii wa hapa nyumbani kwetu, wewe unaanza na nani?
Wasanii wa hapa nyumbani. Mimi kwa msanii ukitaka ifanye na wewe collab, cha kwanza wewe unajielewa, wewe unajua unafanya kitu gani, na pia wewe unatambua unaenda wapi. Hapo tunaweza tukafanya. Yes.
Kwa hiyo tuseme kwamba labda tukitagi nini, mimi naweza nikaanza na fulani. Huwezi.
Mimi Mimi siwezi nikatagi kwa sababu unajua mimi sijawahi kushirikisha mtu toka nianze muziki. Kwa yote tu tunaweza tukafanya, ingawaje atakuwa yupo vizuri kwenye hizo engo ambayo mimi nitaja. Lakini ukiangalia asilimia ya wasanii wengi hapa nyumbani ni ndugu zangu, ila ni wabovu sana. Ni wachache sana ambao wanafaa vizuri kama mimi. Yeah.
Okay, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco Media mpaka sasa hivi.
Yeah, shukrani sana, nawapenda pia, nashukuru sana kwa kuja kunitembelea, mzidi kuwa na moyo huo. Pia kingine ambacho naweza nikasi, nashukuru sana mafrance kwa kuzidi kutusupport, pia na wasi wazidi kusupport wasanii wengine, pia Kasaco nayo zidi kusupport wasanii wengine ili muziki wetu uzidi kuwa juu zaidi. Pia wazidi kusupport muziki wetu wa Nyarugusu ili ufike sehemu fulani, na sisi tunawahakikishia tu tutazidi kupush muziki wetu na utafika sehemu fulani. Yeah, kingine ambacho nataka niwajuze ni kwamba hivi soon naenda kumfanyia Lilian zawadi ambayo haijawahi kufanyiwa, yani haijawahi kufanyiwa hapa mkoani Kigoma na Nyarugusu nzima, ambao nitaita TV zote na itakuwa ni surprise kubwa sana. Kuna baadhi ya vitu sijaeneza tu, lakini nitamfanyia kitu kikubwa. Na mimi hata siku hiyo ndo sasa watajua kama Lilian ananipenda au hanipendi.
Bwana, kama jinsi ulivyosikia, huyu hapa ni Lux Man, mmoja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri kwenye mkoa wetu wa Kigoma, hususan kwa hapa nyumbani kwetu. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu Kasaco Media, ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera hapo mwanangu Omi Kikofia, ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya anazidi kushine ndani ya Kasaco Media. Kwenye mic niite Mr Timberland au vipi? Alafu wana sisi tunaishi nao. Usikose kugonga like, share pamoja na kusubscribe. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.